Tupone sote tuwe tukombolewe sote na turejeshewe nyota zote kupitia kwa mwili wake damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ni cha Yesu Kristo, ni chake jamani, ndiye ambaye ameweka nguvu zake, ndiye ambaye ameandaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Vyombo vya madhabahu haya viko hai, ukiweza kufika utapata living water ikusaidie, utapata prayer cloth ikusaidie na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, karibuni sana. Yesu wangu nakushukuru kwa ajili Bwana Yesu wewe ni Mungu wa maajabu. Unayetenda Yesu wangu, utukufu wako ndiwe. Yesu, ninachotazama hapa Bwana Yesu sioni Yesu Kristo vipande vipande vya nyama. Yesu wangu ninachotazama naona vipande vya nyama mwili wako. Sioni Yesu wangu mikate hizi. Naona Yesu wangu nyota nzuri ambazo mfalme zimejaa Bwana Yesu katika kipande hiki cha nyama mwili wako. Bwana Yesu mfalme, mwili wako na magonjwa tukapone tunapohusika. Hauna mauti ukaondolewe mauti. Bwana Yesu hauna magonjwa, hauna ndoto chafu zote. Yesu umejaa ufanisi na nyota nzuri zikang'aa ndani yetu. Tunapohusika kwa utukufu wako mfalme. Bwana Yesu unapotazama sioni divai. Naona Bwana Yesu mfalme wa amani, damu yako iliyo hai. Nyota nzuri Yesu wangu ziking'aa katika kikombe hiki chako Kristo. Na Bwana Yesu mfalme atakayehusika pamoja nasi. Yesu nakutaja mgonjwa nyumbani akapone. Nakutaja Bwana Yesu mfalme hata mchawi wake katika kikombe hiki. Yesu wangu, weka kichwa cha mchawi ndani ya kikombe cha damu yako mfalme. Yesu wangu, kwa utukufu wako jiheshimishe kupitia kwa kikombe hiki. Bwana Yesu, fufua wafu, ponya magonjwa, fufua wafu kwa utukufu wako. Kapo napohusika in Jesus mighty name, naomba Bwana Yesu nakubariki tunapohusika. Amen. Karibu sana, tutumie baraka. Wako Baba, nitenge na dunia, nione uzuri wako Yesu,
Baba, nitenge na dunia,
nione wema wako Yesu, nitenge na dunia, nione wema wako.
wema wako. Baba, nitenge
Nitenge na dunia, nione wema wako Yesu, nitenge na dunia, nione wema wako Baba, nitenge na dunia, nione wema.
niuone wema wako. Baba, nitenge na dunia, wema
Ewe Yesu, nitenge na ulimwengu, nione makuu yako Yesu, nione wema.
Baba, nitenge na dunia,
Bwana Yesu, nitenge na dunia, nione uzuri wako Baba, nione wema wako Yesu, nitenge na dunia, nione wema wako Yesu, nitenge na dunia, nione wema.
Baba, nitenge na dunia, niuone wema wako. Baba, nitenge na dunia, niuone wema wako.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote,
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote. Damu ya msalaba wake Yesu yaweza mambo yote,
Damu ya Yesu
iliyomwagika inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kutufufua, iliyomwagika inaweza mambo, inaweza mambo yote,
Damu ya Yesu inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote.
yaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote.
inaweza kutufungua,
Inaweza mambo yote.
inaweza kutuponya,
Inaweza mambo yote.
inaweza kutukomboa.
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Haleluya, haleluya. Nataka leo tufanye kitu kimoja na kuhusika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tufanye kitu kimoja leo. Natamani utaje mchawi wako wakati tunatumia hiyo kikombe.
Maisha yako. Yeyote ambaye ameweka chochote ndani yako, taja wakati wa toleo la Yesu Kristo.
Amen.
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 Taja mchawi wako ambaye unamjua, na hata yule ambaye humjui, sema ambaye ameweka kizuizi katika maisha yako. Katika maisha yako namaanisha nini? Maisha yako ya kindoa, kimapato, kwa watoto wako, chochote ambacho kinahusiana na wewe. Amen.
Amen.
Mtaje. Taja useme hivi, ikiwa kuna chochote yule ameweka kizuizi katika maisha yangu na uzao wa tumbo yangu na maisha ya familia yangu, nimuone hapa. Taja leo chini wakati wa siku.
Amen. Amen.
Alafu ninajua kitu Yesu atakufanya.
Amen.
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 Fungua nami katika kitabu cha Mathayo kwa 26 na mstari wa 26. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed it, broke it up, and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Inua mwili wa Yesu Kristo. Nimesema ufanye nini? Taja mchawi wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipande hiki cha nyama ya mwili wako. Yesu, kiko juu ya mauti, kiko juu ya wachawi na waganga, kiko juu ya nguvu zote za giza, kiko juu ya kuzimu. Baba yangu, tunapohusika, tenda kwa ghafla kile Bwana Yesu ambacho kitatikisa misingi yote ya ulimwengu kwa watu wako ambao wanahusika kwenye madhabahu haya masaa tunapohusika kwa jina lako Mfalme. In Jesus' name, I bless it. Take it wherever you are. Verse 7 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of new covenant, which is shed for many for the remission of sins." For the remission of sins. Inua hicho kikombe tena Yesu. Uwe makini sana unayetaja. Ikiwa utamtaja mama yako hapa atatokea huko. Itatendeka huko. Ikiwa utamtaja ndugu yako vile vile. Ujue ni nani mchawi wako kwanza. Na kama hujui, nena vile nimekuambia mbele. Bwana Yesu, kwa utakatifu na ukuu wako, Yesu wangu, tazama, Baba yangu, ni damu yako iliyoshinda kifo na mauti, iko juu ya kuzimu. Bwana Yesu, tunapohusika tuwe juu ya kuzimu, tuwe juu ya magonjwa, wachawi, Yesu wangu, na vyote visivyo vyako Yesu viondolewe ghafla kwa utukufu wako. Tunapohusika Jesus mighty name, I pray and I bless the blood of Jesus. Amen. Take it. Wherever you are. Ole wake, ole wake ambaye ametajwa katika hiki kikombe kilichoishi. Ole wake. Yachukua muda gani Kwa damu ya Yesu Kristo kuanza kufanya kazi ndani yako. Hata sasa imeanza kazi. Hata sasa hivi imeanza kazi. Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu,
Bwana,
ni wewe tu Bwana,
ni wewe tu.
Adonai Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu kimbilio Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Elishadai Bwana, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu.
Kimbilio Bwana, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu.
Jehova Shammah,
Bwana,
ni wewe tu Bwana,
ni wewe tu.
Haleluya! Niko na wachawi kadhaa na hizo viti mbele yenu wamewekwa hapo. Umetaja nani? Wengine wa nyumbani, wengine wa nyumbani wamefungwa na hiyo damu ya Yesu Kristo, wamewekwa hapo mbele zenu. Shikia masaa yaliyokutoka kwa miguu yako na uweze kurudia na sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nasamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uweze kuliandika kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, mbele zako, nasamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uweze kuliandika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu Bwana Yesu, nipe heshima, nipe heshima, niheshimishe mbele ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu, Bwana Yesu, heshima, nipe heshima, niheshimishe.
Mtu wa Mungu, taja chochote ambacho kiko ndani yako Masaya, taja chochote, kwa sababu kuna roho ingine imefungwa na tayari inaangamizwa Masaya ndani ya maisha ya mwanadamu kwenye madhabahu.
Yesu Jehova Messiah, Yesu
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
kwa roho Yesu wangu Yesu wangu
Damu ya Yesu Kristo iwe kila roho, iwe wachawi wako, iwe wachawi, iwe magonjwa yote iliyo kwenye madhabahu watu kwenye madhabahu haya waliojifikisha madhabahuni waheshimike tangu sasa, na wachawi wao, na wachawi wao, na wachawi wao, na wachawi wao waheshimishe.
Yesu, kwa Yesu wangu, katika jina la Yesu, roho yote inayomalikia Yesu roho yote Yesu inayomiliki ndani yangu Yesu, inayomiliki ndani yangu Yesu, inayomiliki yangu, inayomiliki yangu katika jina la Yesu Kristo, inayomiliki yangu, roho Yesu, roho Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu wangu Baba, masaa haya Yesu wangu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, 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 roho iuliwe, wachawi wakufe moja kwa moja, wachawi waanguke chini, waanguke kwa magari. Wengine wanafanya ajali ghafla, wengine wanapigwa na magonjwa ya ghafla, wengine wanalala waamki tena, wengine wanaachilia watu kwa lazima, wanapigwa kupitia kwa damu ya Yesu ambao wametajwa hapa.
Yes. Yesu wapigwe, wapigwe Yesu,
Maroho iuliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Chochote wanayonipatia, chochote wanayonipatia familia yangu katika jina la Yesu Kristo,
Moto unawaka nyumbani kwenu, kuna moto unawaka katikati ya nyumba yenu, katikati ya nyumba ya kwenu, kanyumba yenu, uteketeze kila ufalme, uteketeze kila madhabahu, uteketeze chochote ambacho kimeunganishwa nacho, mapatano yote teketee moto, mapatano yote iliyofanywa kwako kupitia kwa nyumbani kwenu, yote teketee kwa moto.
wapigwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya katika jina la Yesu Kristo, kwa roho zote Yesu wangu, falme yote Yesu wangu, zilizotumwa kwa nyumba yangu Yesu, iliteketeza haya kwa madhabahu wa Yesu wangu, kwa damu yako na mwili wako Yesu wangu, Niteketezwe mfalme katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kisulisuli cha moto, kwa kisulisuli cha moto, Yesu anafika nyumbani kwenu, Anakuondolea chote na anakufunika na nguvu zake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Teketeza Yesu wangu,
Wengine wanakatalishwa madhabahu ya kwao kwa lazima, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, moto wake na uteketeze chochote chochote kilichosema kwenu kupitia kwako ukahusishwa, kiangamie sasa hivi kwa moto.
wachawi katika jina la Yesu Kristo ziteketezwe mazishi Yesu wangu, iteketezwa kwa nyumba yako Yesu wangu, zinazonipinga, zinazowinda mume wangu, watoto wangu, ziteketee kwa mamlaka ya madhabahu Bwana, katika jina la Yesu Kristo ziteketee katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Yesu, damu yako haiwezi ikalinganishwa na chochote, inakanya ushako wenyewe. Wengine ilichimbia kwa michanga, michanga ikafanya mapatano, michanga ikafanya mapatano, iteme yote iliyomezwa.
Jina la Yesu Kristo. Ng'oa yote Yesu Kristo. Yesu wangu wako in you and the
Mchanga wa kweli uteme, mchanga wa menea kweli uteme, mchanga wa menea kweli uteme ulichomeza.
I pray in the name of Jesus.
Nyota za watu zitemwe, zingine ziko fiche kwenye makaburi, zitemwe makaburini hata sasa hivi, hata sasa nyota zitemwe na makaburi, ifungwe na jina la Yesu Kristo, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo ni usafi, ni uhai, ni utakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wangu, asante kwa uwepo wako Yesu Asante Yesu wangu, na uwepo wako Yesu wangu umesafisha, umesafisha yote ya kwako, umeondoa yote Yesu wangu, uchawi wote Yesu wangu usiokuwa wa kwako katika jina la Yesu.
Mchanga uteme yote mazuri yako, moto wa Mungu ulioshika Yesu akufunika na kivuli chake katika jina la Yesu Kristo.
Umeweza Yesu kwa mamlaka ya madhabahu, kwa damu yako Yesu wangu,
Bwana Yesu, asante kwa matendo yako, asante kwa kivuli chako.
chochote.
Yesu wangu, umewatetea watoto wako, umewatetea wana wako. Bwana Yesu, umewaheshimisha. Yesu wangu, nakushukuru na kuabudu. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako, asante kwa matendo yako, asante Bwana Yesu kwa makuu yako. Bwana Yesu, wape heshima wengine, umewapa kibali. Yesu wangu, umewapatia identity kwa ajili ya wachawi wao, wachawi wenu wajue munani nani ambaye amewatengeneza, na kivuli cha Mungu kiko juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Atakaye kuwinda kuanzia leo hii akawindwa na Mungu madhabahu pake ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, weka kivuli chako cha madhabahu juu yao, kila mmoja mmoja. Bwana Yesu, ni kwa kweli Mungu mkuu sana. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako. Tenda Bwana Yesu hata ghafla. Kwa kweli Mungu wa ajabu, unatenda, unatetemesha ulimwengu kwa ajili ya matendo yako. Yesu asante. Nawabariki watu wako hao, nawabariki watu wako, nawabariki watu wako, nawabariki watu wa Mungu, nawabariki watu wa Mungu. Barikiwe watu wa Mungu, mubarikiwe na baraka za madhabahu ya Bwana nanyi, barikiwe na baraka za madhabahu ya Bwana nanyi. Neema madhabahu haya na maana nini? Na bariki mara 11 na mara 12, barikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna magonjwa kwenu, hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna umwagikaji wa damu. Hamtazika, wazike wao, hamtangojeka, wangojeke wao, hamtafilisika, wafilisike wao. Muishi maisha ya ufanisi, utajiri, afya, uhai, maisha marefu. Nyota zile za Yesu zitue juu yenu katika jina la Yesu Kristo na kizazi chenu. In Jesus' name nabariki katika jina la Yesu Kristo naomba na kubariki watu wako. In Jesus' name. Amen. Tukutane hapa siku ya kesho siku ya kesho kwa